Unakuta mama eko nachangia bwana na batoto, papa naye inachangia babibi yake na batoto yake mule mule munyumba, eh? Kuko michezo yenyewe iko napitika katikati ya communauté na tunapasha kuiongelea. Unakuta papa na mama binandikiwa ku gouvernement ya kwamba wanaoana, beko pamoya na batoto munyumba, kumbi mama na papa habako tena pamoya, basha kudivorce kabisa. Unakuta mama inambia papa toka munyumba, papa nakatala. Unakuta papa naye anambia mama toka munyumba, hii nyumba na mimi ni yangu. Mama naye anakatala na gangana pale. Munasikia banduku, mwishoni banasikilizana ya kwamba tuikale tu munyumba, kila mtu na kote yake, tulee tu batoto. Unakuta mama analetaka tu babwanake pale, eko nambia batoto aba ni ba oncle. Papa naye analeta babibi yake pale, enambia batoto se aba ni banini, ni batantine. Munasikia batoto banduku vile bazazi babulaya beko naribisha batoto. Manake papa eko naleta abala yake munyumba, mama naye analeta bala yake munyumba, mule mule mko batoto tu. Ba papa, mimi natafuta nibiongeleshe, hata kama uruza nyumba pamoja na mama, hapana kuitika hii maarrangement za hivi. Mko naribisha njo batoto kila siku kila siku kila siku, mnaleta ba oncle na batantine ba tofauti mwiyo nyumba. Shibora tu umoya wenu atoke aende, mkaburiane batoto 50 50, mwanze kulea mzuri nju batoto bakomale bajua, banajua ya kwamba papa na mama habako pamoya, lakini banatupenda. Bale bale mko naleta mule munyumba njo batakuwa batalala na batoto wenu mule mule munyumba. Mnakuta mama eko nachangia bwana na batoto, papa naye inachangia babibi yake na batoto yake mule mule munyumba, eh? Bantu bashakuwa dangereux masiku. Mwache kufanya mabehavior za hivi. Oh, bibi akikwandama mnyumba usitoke, kala tu pale. Ukikala pale mutariskie kukombana, munapigana vya kukupigana. Hata Yesu mwenyewe hawezi kufurahia mwenzako mwanadamu anakutwanga kisu wala anakupiga kakono unakufa. Eh? Bale bale mko naleta munyumba tabachanga mikoshi ile mnaleta munyumba. Ba papa ba africain na ba mama ba africain, munakuwa mnajiwaza eko mwepeke, amuwazake maisha ya batoto gisi bitu biko naribisha batoto. Mwache hizi tabia. Kama una décider kuzala mtoto, ujue ya kwamba décision yote unakamata maisha unapasha kuikamata njuu ya bale batoto. Njo maana unakuta benzenu ba nani bazungu bapenda labo kuzala. Njoo anajua ya kwamba anajipenda yeye mwenyewe, ashitake kudiviser ile nani attention na batoto. Kuzala ingine ni nani? Ni mikoshi, haiko baraka. Mko natuletea watoto ba mingi mwi dunia bakushinda beko naharibisha watoto ba batu wengine. Njuu ya nini? Wewe ulishinda kulea wako mzuri. Mwache michezo ya hivi. Kama kuku problem munyumba, papa funga twako wende tafute fazi ya kuikala kukulofu. Mama funga kwa, wala weye ufunge twako wende tafuta fazi ya kukulofu. Kubakia mule mule munyumba njo mko naenda hapo kuwana. Kama unazala mtoto ujue ya kwamba hiyo njo siku ya mwisho weye kujiwazia tu we peke maisha. Kila decision yote unakamata ule mtoto anapasha kuwa included. Kama utaki kuwa responsable wa mtu mwingine, mwanadamu mwingine mwi dunia, hapana kuzala. Generation yetu tushakuharibika sana njuu ya mwe wazazi yetu muna confuse batoto. At the end of the day mtoto anaanza kumisbehave. Asante sana.